Kumbukumbu ya mauaji ya halaiki ya watu inaendelea nchini Rwanda na Armenia. Mauaji ya Rwanda yalitokea Aprili mwaka 1994 na karne moja iliyopita nchini Armenia. Wakati kumbukumbu ya mauaji hayo ikifanyika, mume na mkewe ambao ni watafiti wanachapisha kumbukumbu kutoka kwa watu walioshuhudia mauaji hayo nchini Rwanda. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Wajane pamoja na mayatima nchini Rwanda wanapata afueni kutokana na kushirikiana na manusura wengine miongo kadhaa baada ya mauaji ya takriban watu 800,000 kutokea nchini humo. Katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka wa 1994, watu kutoka kabila la Wahutu walio wengi waliwashambulia Watusi walio wachache pamoja na Wahutu walio na msimamo wa wastani. Ghasia zilizuka baada ya ndege iliyokuwa imebeba rais wa Rwanda ambaye ni Mhutu kutunguliwa. Baada ya kifo chake, watu fulani wakuu walilengwa na kuuawa na kisha baadaye mauaji yakaelekezwa kwa kabila zima. Kufikia Aprili 7 mwaka wa 1994, wanamgambo waliokuwa wamejihami tayari walikuwa wameanza kutekeleza mauaji hayo.
Ubwo nibwo Interahamwe zavuze ati: "Twice izi nzoka tuzirangize tujye kureba n'izindi."
Kwa mfano, manusura huyu anakumbuka washambuliaji waliwaita waathirika wote mende, huku wanafamilia wake karibu wote wakiuawa kwenye
Ndabyibuka, ikintu baravuze ngo bahere ku bakuru.
And then I'm holding up.
ghasia hizo zilizodumu kwa siku 100. Utafiti wa hawa watu wawili kutoka jimbo la California hapa Marekani wamefanya mahojiano zaidi ya 260 na watu walionusurika na wameandika kitabu kipya kuhusu ukatili huo.
Survivors told us that in some,
Baadhi ya manusura walitueleza kuwa wakati walikuwa watu wa karibu sana na familia pamoja na watoto, waliwageuka na kuanza kuwaua kutokana na agizo walilopewa na serikali.
Jamii yote iliporomoka. Mwanamke huyu wakati huo akiwa msichana mdogo alishuhudia kuuawa kwa mama yake na kisha yeye akanusurika kukatwa kwa mapanga na kukaa mafichoni kwa miezi kadhaa. Watafiti hao wawili waliandika kitabu tofauti kutokana na ushuhuda kutoka kwa manusura wa mauaji ya halaiki yaliyotokea Armenia karne moja iliyopita, ambapo zaidi ya Waarmenia nusu milioni waliuawa chini ya utawala wa Uturuki wa Ottoman.
Both of my parents went through the genocide.
Wazazi wote wawili walishuhudia mauaji ya halaiki. Babangu pekee ndiye alinusurika miongoni mwa familia ya watu 9. Kwa upande wa mama, nusu ya familia yake ilinusurika.
Mauaji ya Armenia yalijirudia tena nchini Rwanda, lakini tofauti ni kwamba waliotekeleza pamoja na waathirika wote walikuwa Wakristo waliogawanyika kwa misingi ya kikabila. Baadhi ya viongozi wa kidini kutoka kabila la Wahutu wanasemekana kusaidia kutekeleza mauaji hayo. Watafiti hao wanasema ni vigumu sana kwa walionusurika kusamehe, na iwapo msamaha utatokea basi inakuwa ni baada ya vidonda vya nafsi kupona. Hatua ya kwanza ni kusimulia hadithi yao.
That was extremely important.
Hilo ni muhimu sana. Kila aliyeshuhudia mauaji ya halaiki ametoa ushauri huo.
Everyone who had gone through genocide gave that advice.
Athari za mauaji hayo zinaendelea kushuhudiwa hata baada ya miaka mingi kupita tangu yalipotokea. Makundi ya kijamii yaliyojiunga kama familia, hata hivyo, yanaendelea kuhamasisha kuhusu msamaha, lakini machungu bado yapo.
and it continues at an economic level.
Hilo linaendelea kama tatizo la kiuchumi pamoja na mshtuko.
It also continues in the sense of trauma.
Licha ya kuwepo kwa serikali, bado kuna ishara za vitisho pamoja na ujumbe wa chuki.
It's easy to blame a group, find the scapegoat.
Kila wakati kuna kundi linalotaka kuwapatia wengine lawama. Ni kwa sababu ya Watutsi au wa Armenia. Hiyo ni dalili ya hatari pale tunapotafuta kundi la kulionyesha kidole cha lawama.
Iliyobaki ni safari ndefu ya uponyaji kwa upande wa manusura. Haijulikani itachukua muda gani. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.